Mheshimiwa Esther Matiko, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni dogo kweli na fupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunakumbuka wakati wa bajeti hapa Mheshimiwa Waziri aliahidi kwamba ile miji 26 ya miradi ya India itatekelezeka ndani ya muda. Lakini leo wakati Mheshimiwa Mwanyika anauliza kutaka kujua status, ambapo tuna mradi huo kutoka Rorya kwenda Tarime mjini, tunataka kujua exactly ni lini utakamilika huu mradi. Sio kwamba mtuambie mnasubiri kibali kutoka Exim Bank. Ni lini utakamilika? Maana wananchi wanategemea kupata huduma hii ya maji.
Majibu ya swali hilo fupi, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa mbunge, na najua dhati ya moyo namna gani wananchi wako wanataka huduma ya maji. Utekelezaji wa miradi ya maji lazima tukubali upitie taratibu ama michakato mbalimbali ambayo inahitajika. Michakato ya manunuzi sisi kama Wizara ya Maji tumekwishaikamilisha. Tunakamilisha taratibu za manunuzi, lazima tupeleke katika Exim Bank ambao wanaotupa kibali cha no objection. Sisi kama Wizara ya Maji tumeshazungumza na wahusika, kuna mambo machache ambayo wanakamilisha na muda si mrefu tutapata kibali kile kwa ajili ya kwenda kutekeleza mradi. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, subira ya vuta heri na heri itapatikana juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Asante sana mheshimiwa.